Anataka ndoa leo kesho. Na mimi nikasema yes. Kwa sababu una chumba. Ila nachokuomba wewe kitu kimoja. Sawa, wewe kama kawaida unatakiwa uendelee kuact kwamba nyumba ni yangu. Kwamba nimwambie bwana yule nakaa na mdogo wangu kwa sababu mdogo wangu ana mke. Wewe umechelewa nini kuoa? Nikamwambia si unajua mpango. Kwa sababu nakuoa. Kama wewe ukamwonyesha nyumba nini nini nini. Siku baadaye akaishia nje tu hapo. Kaelewa kinoma, nikamwambia huwezi kuingia bila kukuoa.
Hivi Musa, una akili kweli eh? Kweli yani unataka kuoa alafu mke mwenyewe unakuja kuishi naye hapa hapa kwangu eh?
Chumba changu kisikile sikipo. Chumba kipo.
Sawa, kile ni chumba chako, sio kwamba chumba kile eti uje uishi tena na mwanamke, uje ulete wanawake humu eh? Hayo mambo gani sasa? Mambo gani unaotaka kuleta eh? Labda wewe unataka kuoa, mali yenyewe wewe unaipatia wapi? Huku mjini Musa eh? Mi huku tunapoendea mimi nitakuchoka na nishaanza kukuchoka. Kama habari zenyewe ndo hizi, mimi nitakuchoka ndugu yangu. Sasa hapa mimi nitapiga simu kijijini niongee na sasa nitapigia yule kaka kabisa, kakako, namwambia bwana huku Musa anataka kuoa. Kwa hiyo aje huku muende kwa kina huyo binti mkamuoe. Ukishatoka hapo urudi naye kijijini ukaishi naye, ila huwezi kukaa naye hapa kwenye nyumba yangu mimi. Hapa naishi mimi na mke wangu. Wewe umekuja kunisalimia umekaa hapa, iweje tena uanze kukaa na mke wako wakati wewe umekuja tu kunisalimia hapa Musa eh?
Na mimi nilichokuwa nimekifikiria ni kwamba wewe ni mdogo wangu afu nikaona uko fair na mimi ndio maana nikaamua hivyo. Ila kuhusu masuala ya kupiga simu kijijini, wewe achana nayo, mimi nitajua nimpange vipi.
Haki ya Mungu mimi napiga.
Mimi nitajua nifanyeje.
Mama yangu na hapa tu simu yangu sipigwa.
Kweli nilisikia. Mimi naomba usifanye hiyo kitu. Sawa, mimi nitajua yule mwanamke mimi namtemaje. Sawa. Lakini ndo nishampanga na kweli mwenyewe nilikuwa nataka nimpigie tu simu blow hapa na wewe nikupange na shemeji tu ndio nitoa mahali pale. Fresh, lakini kama imetokea issue kama hiyo mimi nitajua nifanyeje. Mimi namtema tu yule mwanamke, namtema.
Hapa mjini bwana, hapa mjini kuoa lazima uwe na sehemu ya kukaa. Kuoa lazima uwe na hela, uwe una kazi. Eh? Na kwenda kuoa uwe una mahali. Eh? Sasa wewe hauna kitu chochote. Hapa mjini upo tu, kazi yenyewe hujapata bado. Eh? Alafu tena unataka kwenda kuoa, alafu uje uoe uje ukae kabisa kwenye nyumba yangu mimi. Eh? Kisa tu nimekupa chumba cha kukaa. Mbona unakuwa una mawazo hafifu bwana Musa? Eh?
Basi sawa, mimi nitaliseti, mimi nitajua nifanyeje. Sawa bwana, mimi nitajua, mimi sishindwi kitu. Nitajua nifanyeje hilo swala. Swala mbona dogo sana kwangu hili.
Acha hayo mambo bwana.
Hili swala dogo, mimi nitajua yule mwanamke namkataje. Na hili swala nitalipoteza kama upepo.
Acha kufikiria kabisa hayo mambo. Kama unataka kuoa, tafuta sehemu, tafuta kazi ndo uoe. Lakini sio unataka kuoa wakati unaona kabisa hapa tunavyoishi. Eh?
Basi sawa, mimi nimekuelewa bwana mdogo. Mimi nimekuelewa, nitalizingatia swala lako.
Tena ulizingatie haswa, ulizingatie kabisa. La sivyo mimi lazima nipige simu kijijini, waje ndugu, kama mnaenda kuoa mnaoa, mkitoka hapo ni mguu wote mrudi kijijini, uende ukakae na mkeo. Ila mimi kwenye nyumba yangu siruhusu mtu mwingine kukaa zaidi ya mimi na mke wangu.
Yule
Na wewe umekuja tu kunisalimia hapa, sio eti kwamba nikuruhusu tena wewe ukae tena na mke wako hapa. Haya, mzaliane tena, mtaendelea kukaa hapa hapa. Sasa hiyo nyumba inakuwaje eh? Na ukiangalia wewe una kazi, una nini, una kitu chochote eh?
mimi nitajua. Sababu yule mchumba. Umesikia yule mchumba kwanza hawezi kukubali kwenda kukaa kijijini. Umeona? Na mimi nimemtega kwa sababu kwa na ndio maana sasa mimi nitajua, mimi nitajua cha kufanya.
Acha
Mimi ninamaliza hili swala. Yaani wewe usiwaze kabisa. Sasa kwa sababu yule mchumba nimempeleka kijijini yule white kama vile ni akae kule kule haiwezekani yule.
ndio umalize kweli bwana. Hapa unakaa kwa watu, fikiria hiyo, unakaa kwa mtu, haukai kwako. Kwa hiyo unapopanga masuala ya ndoa unafikiria kabisa hapa nakaa kwa watu.
Sawa sawa.
Sawa Musa?
Mimi nimekuelewa.
Acha bwana mambo yako hayo.
Nimekuelewa ndugu yangu, nimekuelewa. Nimekuelewa. Sema msosi utakuwa tayari kwa maana naona kina kiubao fulani.
Ndio alikuwa anarekebisha rekebisha.
Au sio?
Ila mambo ya kuoa hayo acha kufikiria kabisa akili za kuoa. Watu wamekaa hapa mjini miaka kibao hawajaoa. Wewe umekuja juzi tu unafikiria kuoa. Kuna watu wamekaa hapa hadi wanazeeka mjini hapa, wanazunguka tu, wanazunguka tu, hawajaoa. Wewe unafikiri kuoa mchezo?
Unachezewa? Unachezewa?
Usipate usingizi, naona kama nachezewa na rafiki yangu.
Yaani unachezewa, yani unachezewa bongo flava, unachezewa bolingo, unachezewa hip hop, unachezewa shakushaku, unachezewa nini? Hebu nyosha maelezo hapo.
Sasa mimi kupata usiku wote nigongewe kwa sababu kuchezewa bongo sio nini? Mimi sijielewi na kila nikilala na usingizi ya uji, mimi sikaa naungiwa. Maana nikilala na ndoto za ajabu ajabu.
Musa, hivi kweli watu waje wakuroge wewe, wakuangie wewe ili weje? Kabisa mchawi akae na kuangia wewe, wewe una nini? Una kazi, una hela, Una yani una kitu chochote, labda una jina kubwa wewe useme wewe superstar, mtu akaja anakuroga. Akurogee nini? Mbona unataka kuwashusha vyeo wachawi, unataka kuwadharau wachawi? Kabisa mtu akae anakuroga wewe Musa, eh? Au kisa hizo nini minyama hiyo nini six pack hizo bounce eti ndio mtu akae anakuroga wewe? Si watu wanaenda gym? Akuroge wewe labda wewe nini cha kukuroga? Mimi sioni cha kukuroga wewe. Ndevu hapo.
Basi bwana. Shemeji, naomba tuongee kesho asubuhi, sasa hivi usiku.
Hebu kufikiriaga na vitu vya kuongea. Mtu akae na kuroga wewe, wewe una nini? Unakaa hapa unakula bure.
Basi jamani, tumeshasema tuongee kesho asubuhi.
Unalala bure. Alafu eti kabisa mtu akae na kuroga.
Shemeji, sawa, tuongee kesho asubuhi.
Wewe lala upumzike. Acha uoga kama mtoto wa kike bwana. Wewe.
Ila najua tu yule ataenda kuniambia upumbavu upumbavu.
Upumbavu.
Panga mimi sitaji na mpumbavu.
Wewe hata ujienda kumsikiliza unaanza kusema atakwambia upumbavu, umemsikiliza umejua ni upumbavu.
Mimi namjua yule anaga point.
Ndio umeamua kwa nyumbani basi.
Wewe
Hivi shemeji?
Salama shemeji, vipi kwenu?
Safi za asubuhi.
Salama.
Vipi mdogo?
Ah, safi vipi?
Safi tu kwema.
Wema?
Da, sasa hapo mwanangu. Mimi nimeamua niende zangu nyumbani. Nimeamua niende nyumbani kwa sababu ya harakati zangu na pia kule nina harakati na huu msimu ni msimu wa kilimo, kwa hiyo na mimi lazima nikaangalie mashamba yangu.
Shemeji, kwani kuna tatizo?
Hamna tatizo, tumeishi vizuri shemeji, tumeishi kwa upendo, japo kulikuwa na mambo ya mistake ndogo ndogo, lakini tukawa tunarekebishana na mambo yakawa yanaenda vizuri. Namshukuru Mungu tumeishi safi, mapungufu tu ya kibinadamu.
Kwa sasa Musa, umesikia Musa? Hii hapa ya bodaboda, hii hapa ya nauli. Sasa panda IT. IT ile ndio inakuwaga chapu. Wale wanakuwaga chapu sana. Wale lazima uwahi kufika kijijini.
Subiri basi. Si mbona unataka umkimbize hivyo kama vile sijui nini? Unajua ameamka chai ajaji. Kwa acha mimi nitengeneze chai, apate chai tumbo linani li.
Sasa kakwambia ana njaa, huyu ana haraka. Kwani kakwambia ana njaa?
Mume wangu kwenye safari kuna mambo mengi. Kuna gari kuharibika, kuna kuchelewa kufika, umenielewa? Kwa hiyo hauwezi kwa mtu kaamka tu asubuhi, ajala kitu chochote umwambie aondoke hivyo na njaa, hapana. Acha kwanza ale.
Sasa sikuachana naweza hata hapa nikampa na hela kalia njiani.
Umeona bwana? Umeona shemeji? Shemeji ana maono. Shemeji anafahamu kwamba mimi ni shemeji yake na anajua na akaisha mimi kanizoea, anajua kabisa mimi nina njaa, mimi sina njaa. Na ndio maana kaona kabisa kwamba swala la chai linahitajika kwangu. Safari gani bila na njaa? Eh? Na mimi mpango kuondoka mimi sina. Ya, nilikuwa tunatengeneza kibiti kwa sababu unajua hata ukikaa sehemu hivi kwenye timu unatakiwa upime una umuhimu, lakini nimegundua shemeji hayanikubali. Shemeji anahitaji uwepo wangu.
Kwa hiyo shemeji, nikuandalie nini?
Shemeji anahitaji uwepo wangu. Ah, wewe jiandalie tu chochote ambacho unaweza ukaona kitamfaa shemeji. Sawa.
Ah, sawa.
Ila mpango kuondoka sina. Na kingine nina mchongo, na ndio maana nilikuwa tunataka niangalie nafanyaje, nina mchongo wa hela.
Mchongo wewe.
Ha, yani hapa nasikilizia mida kadhaa mimi sio mimi, yani milionea.
Ah, we shemeji wewe.
Njoo.
Sasa mbona mimi mnaniacha?
Wewe kaandae chai ya mambo ya kiume bwana.
Mami.
Bwana, kuna jambo umeliongea pale, nimeona jambo moja la akili kidogo. Yaani Musa, ndio wewe una akili za kuzaliwa, sema basi tu muda mwingine unakuwaga kidogo una misunderstanding. Vipi ilo dili la mamilioni? Vipi ndugu yangu, mbona hata hujaniambia? Ghafla tu umekuja kulopoka hapa.
Yaani nataka tu nifanyie surprise. Kipindi niko na kibunda changu. Yaani nafanya surprise kama bia tunakunywa hapa ndani. Ha? Unajua? Na ndio maana nikasema kwamba niongee nisiongee baadaye kwa sababu nimejikaza mbona wiki nzima sema leo nikaamua niongee kwa sababu ndio dili lenyewe ishafikia ukingoni. Ukingoni kabisa na liko yani ni uhakika wote. Umeona, kwa sababu zinakaribia kama wiki hivi sasa. Kwa sababu nilichukua za wiki nzima. Kwa hiyo nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mpaka leo leo ndio siku ya saba leo. Ndio na
Kwa hiyo unataka kuondoka ghafla ghafla?
nilikuwa sina mpango wa kuondoka. Sina mpango kabisa wa kuondoka. Wiki mbili ndio kufanya hivi. Na dili langu nitamwachia nani? Lazima nipige pesa zangu alafu ndo kama niondoke niondoke, kama nikae ila papa nikae papa.
Hapo kwenye mamilioni ndo penyewe.
Kwa sababu kama naisikiza kama milioni 10 hivi. Kama milioni 10 hivi na naamini inatiki.
Mjini unaishi. Mjini unaishi Musa.
Mjini lami, mjini kitu kimoja okay. Hapa nilikuwa na kitu ninachokusudia kikubwa ni timu moja. Southampton na Burnley. Hawajawahi kuniangusha Southampton. Kwa sababu kwanza wako nyumbani. Wako nyumbani, wana wampiga mtu mapema saa 4 tu dakika 45 niko uwanjani. Southampton yuko nyumbani, alafu kapewa pointi nyingi.
Kwa yani kama ile dili yani
Nina mkeka nimebeti. Sawa, alafu bado timu moja tu. Na hawajawahi kuniangusha kwenye pesa wale, japo mara chache lakini mara nyingi lazima nile. Kwa hiyo nawasikilizia tu mpira ukiisha milioni 10. Sasa bwana mdogo, sitakuja kumjadili hapa. Yaani kupiga pesa zangu mkeka wangu umetiki, wanaanza shobo. Wanaanza shobo mtoto akitiki milioni 10 na vimba tu hapo.
Yaani mimi yani ninachoshukuru kitu kimoja ndugu yangu, au sio? Yaani mimi ndo ndugu yako, mpaka umenifuata mimi kuniomba ushauri, yani umefanya jambo la msingi sana, au sio? Lakini mimi nauliza sehemu moja, unakubaliji mtu unaamka tu unamkuta getini, yani anafika nyumbani bila taarifa yoyote, hali ya kuwa mwenyewe unajua maisha yetu mzee, tunahangaika kuitafuta pangu pakavu tia mchuzi. Sasa wewe unakuja unamkaribisha mtu anafika nyumbani kwako na unajua unaishi na mke wako, kwamba hujaamua kuwa na mtu wowote kwa sababu ya maisha yako, na tunahangaika sasa kwa sababu ya maisha yetu, kula mimi ale mke wako, au ule wewe ale mke wangu, yani tunategemeana hivyo. Sasa wewe inakuwaje unamuita mtu katika nyumba yako bila taarifa muhimu?
kama nilivyokuambia ndugu yangu, yule pale ni kakaangu wa kijijini, yani ndugu yangu wa kijijini kaja kunisalimia.
Hiyo sio sababu, sio sababu hiyo ndugu yangu. Ndugu yako nani? Hasa angalia shida unayopata ndugu yangu, unakonda siku hizi, naona masikio yanainuka, nywele zinakosa rutuba kwa mambo madogo tu.
Ndio hivyo bwana, mimi nitafanyaje? Ila bwana nimekurupuka tu, mimi nimekuja kwako na kukwambia hata kuoga sijaoga, nikasema ngoja nimwahi ndugu yangu, niende nikaombe ushauri. Alafu kitu kingine mimi nina shida, nilikuwa naomba unikopeshe hata 700,000 hivi, nikopeshe tu ndugu yangu.
Yaani nimetoka kukuambia sasa hivi hapa maisha yetu ndugu yangu. Unakuja unafika unanikuta mimi nipo kijiweni pale. Nahangaika sasa hivi, wenye nyumba wamepandisha nyumba bei, unamtafuta mtu, unamchukua mtu, unampeleka kwenye nyumba sitaki, choo hivi.